Wewe ndo nilokuuliza, si nimekaa na wewe.
Mzee wa watoto.
Tonto. Kwa nini ukajiita mzee wa Totos?
Wananipenda, wananikubali, wanalike.
Bwana nakulike. Katika kazi zako najua kutakuwa kuna changamoto nyingi sana unakumbana nazo. Zipi changamoto ambazo mwanangu unakumbana nazo kwa sana?
Kutongozwa.
Unatongozwa wewe ya? He.
Mimi natongozwa
Unatongoza na mademu?
Na mademu.
Wewe kutongoza wewe unakuwa unachukua hatua gani?
Ndio hivyo, naangalia maokoto, nazingatia maokoto. Cha msingi maokoto yakae sawa fresh.
Katika kila mwanadamu ana ndoto zake na malengo. Katika malengo yako umejiwekea mwaka gani utameri?
Baada kama miaka miwili mitatu hivi, na malengo makubwa sana.
Kwa nini miaka mitatu isiwe mwaka huu?
Kutokana na umri wangu bado unaniruhusu kupambana, kwa hiyo bado nina nafasi ya kupambana zaidi. Kwa hiyo naamini baada ya miaka miwili mitatu naweza nikafikia malengo.
Kuna baadhi ya watu wengi wanavutiwa sana na fani yako, kipaji chako. Una ushauri gani kwa vijana ambao wanataka kuingia katika fani kama yako?
Mimi nachoambia bro, fani ya media kwanza mtu aipende kutoka moyoni. So fanye ili mradi nafanya ili mradi nipate hela. Cha kwanza moyoni wewe unaipenda, cha pili ndio ufanye kwamba mimi natafuta riski. Lakini kama wewe unafanya media unatafuta riski, haiko moyoni, huwezi kutoboa bro. Kwa hiyo media lazima iwe kwanza iwe kitu kwamba kipo rohoni unakipenda. Cha pili ndo unatafuta riski. Kwa hiyo hiyo utafanikiwa. Kama iko hivyo, angalia issue nyingine ya kufanya, usiforce kufanya media. Hicho ndo nitakachowashauri wenzangu.
Ushauri wako ni mzuri sana, lakini baadhi ya watu mimi nakumbana nao wanakuwa wanazibeza sana hizi kazi zetu, wanaona kama utoto, hawajui kama hizi kazi ni ngumu sana. Kwa wewe unazungumziaje?
Bro, hizi kazi sio toto, kwa sababu bro, bila media, mimi naamini kitu cha kwanza ni media duniani. Bila media tusingepata taarifa kwamba rais anafanya nini, tusingepata kama kuna mafuriko, tusingepata kama kuna vita, umeona? Kwa hiyo mambo ya uchumi sijui nini yote yanatokana na media, umeona? Kwa hiyo media ni kitu ambacho muhimu na mtu asidharau. Yaani mimi nasema mtu asidharau fani ya mtu, kwa sababu media ndo inafanya watu wapate kujua vile vitu. Bila media watu wasingekuwa wanajua habari, wasingekuwa wanajua matukio. Kwa hiyo kazi ya media ni nzuri, lakini mtu ana interest nayo na awe amesomea kidogo, sababu ndio hivyo, elimu inasaidia. Yeah.
Tupo katika ukumbi wa Foro hapa, nipo na kijana wangu mzee wa Totos, tumepata kujua mawili matatu ambayo yupo nayo kijana. Nyuma ya kamera tuko na Sulesh anatusongeshea huu usukani. Tutaonana wiki ijayo.